Unaambiwa Papa Francis huko ameweza kuruhusu mashoga kuweza kujifunza upadre. Hili swala limekuja Januari 25 ambapo baraza la maaskofu wa Italy lilichapisha miongozo mipya inayoruhusu wanaume wenye dalili ama wenye muonekano ama mwelekeo wa ushoga kujiunga na seminari na kupata mafunzo ya upadre. Mungu wangu, mbaya sana hii. Unaambiwa kwamba mradi huu ni kuhusu watu kujiunga na wao kama kanisa linaunga mkono kila kinachoitwa miongozo ama tamaduni za mashoga. Unaambiwa bwana, hii inaonyesha ni jinsi gani kanisa hili la Vatican linaunga mkono harakati za mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo watu wengi wakaona huu uchafu vipi jamani, mbona hili ni kanisa Katoliki? Na unaambiwa bwana Papa Francis sasa hivi ana umri wa miaka 88, lakini ameendelea kuhimiza kanisa Katoliki kuwajumuisha zaidi vijana ama wanaume katika kanisa hilo Katoliki ambao wanajihusisha na mapenzi ya jinsia moja, yani mashoga. Ingawa mafundisho rasmi ya kanisa hilo bado yanadai kwamba vitendo vya ushoga ni vitendo vya kupotosha maadili ama vimepotoka kiasili. Kwa bwana Papa Francis ametoa kauli za huruma kuelekea watu wenye dalili ama wenye mionekano ama wanaojihusisha na ushoga. Mnakumbuka ilikuwa ni mwaka 2013 Papa Francis alisema kwamba ikiwa mtu ni shoga na anatenda mema basi yeye ni nani amhukumu? Ndio maana kuna mwaka uliofuatia tena akasema ushoga sio uvunjifu wa sheria wala sio kosa la uhalifu, ila ni dhambi. Kwa hiyo kama dhambi tumwachie Mungu. Ndio maana nikaamua nikuambatanishe na picha zinazoonyesha jinsi gani hizi harakati zinaendelea kuungwa mkono huko Italy. Mungu wangu, tutetee juu ya hili. Unaambiwa bwana Papa Francis hapindui wala hapindishi. Yeye anaunga moja kwa moja mkono hizi harakati za mapenzi ya jinsia moja. Kwa hiyo yeye hajali ni nani anayekathirika ama ni nani ambaye anapinga. Yeye anachoangalia ni maslahi tu ambayo yako kwake yeye binafsi. Kwa bwana kanisa limetoa ruksa washiriki wa mapenzi ya jinsia moja kuweza kugombea hichi kitu kinachoitwa upadri, lakini pia kuweza kujiunga na useminari. So bana, baada ya hilo tamko la hili kanisa ama baraza la maaskofu wa Italy kuweza kuchapisha miongozo mipya inayowaruhusu wanaume wenye ushoga kujiunga na useminari na kupata mafunzo ya upadrisho, kuna watu walioibuka. Watu wa kwanza walioibuka ni haki za binadamu. Wao walionyesha kuwaunga mkono na kuwapongeza na wakawaambia watawatilia donge nono. Lakini pia watu wa pili ni hawa watu wa kanisa hilo takatifu. Wao wanajiita ni watu wenye msimamo wa kijamii. Wao pia waliwaunga mkono na wakaambia bwana, hongereni kwa hiki mlichokifanya, kwa hiyo tunaunga mkono. Lakini sasa kuna wananzengwe hawa, wao walisema kabisa hii haipo hata kidini na wakubaliani nayo. Lakini wengine ni watu wenye misimamo mikali kama mimi na wewe, hatuungi mkono. Kwa hiyo sijajua kama wewe unaunga, ila mimi siungi mkono. Kwa hiyo bwana, usione hizi harakati zinapigiwa promo sana promo sana, jua basi huyu anapiga promo na yeye anahusika. Kwa Papa Francis watu wanasema bwana, kabla hajaruhusu haya mambo aje kwanza hivyo waanze naye watu wenye misimamo mikali. Kwa hiyo bwana, nikaona nikuletee hii ujue kabisa kwamba huko wamesharuhusu. Kwa hiyo ukisikia tu bwana kanisani siku hizi padri haeleweki eleweki, padri hivi kuna vitu, jua tayari huko makao makuu ameruhusu. Yeye nani apinge? Drop comment na utuambie unamwonaje Papa Francis na misimamo yake. Comment kinoma noma, so subscribe, like, comment na kushare. Bye bye.